Hello, hello, mambo vipi? Bana, ni muda mwingine tena kabisa tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem huku na kule. Basi moja kwa moja unatupata kupitia chaneli pendwa ya Fety Media, lakini huwezi ukatupata tu hivi hivi pasi kufanya vitu vya muhimu ambavyo vitakufanya wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata habari zetu kwa haraka zaidi pasi kufanya vitu muhimu hivi ambavyo nakukutajia. Cha msingi, una akaunti yako ya email, ushafungulia simu yako, everything about your phone, basi moja kwa moja nenda ka subscribe channel ya Fety Media. Ukisha subscribe channel ya Fety Media, sasa usisahau ku turn on notification, sababu ukisha turn on notification pale, basi kwa haraka kabisa unapata habari zetu moja kwa moja. Lakini pasi ku turn on notification unakuwa unachelewa kuzipata kwa muda sahihi zile habari zetu, so itakuchukua muda wewe kwenda ku search au kuangalia habari ambazo zishapitwa na, lakini ukisha turn on notification, basi kitu ambacho kinakuwa kina trend for that time, by that time, moja kwa moja unaipata kwa muda huo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye upitwi, habari imekuja, basi moja kwa moja unaipata pasi shida yoyote ile. Bana, Bongo kuna mambo mengi. Kuna wengine nakwambia Bongo nyoso, lakini unaweza kuzungumzia Bongo bila kuzungumzia Bongo Flava. Bana, kama unavyojua Bongo Flava, Bongo Flava kwa sasa ni mziki ambao unakubalika all over the world, sio Tanzania tu, lakini hata nchi jirani pia nao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava na wametokea ku appreciate kutokana na vitu ambavyo wasanii wetu wanavifanya, wanavibuni siku baada ya siku. Sababu tukirudi nyuma kidogo tulikuwa tunaona ni Bongo Flava fulani ambayo imepoa, wasanii wamerelax, sababu there was few sana katika industry, lakini by now tunaona wasanii ni wengi na vipaji ni vingi na watu wengi wanafanya vizuri. Kwa no time ya kurelax, to relax for one week and then drop new song. Hivyo naona wasanii wengi wanafanya hivyo. Kwa hivyo vitu ambavyo vinazidi kuchangia muziki wa Bongo Flava kuzidi kupendwa sehemu mbalimbali. Ukizungumzia Bongo Flava huwezi ukaacha kuzungumzia top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa ukubwa hapa Tanzania. Mimi kwa upande wangu, maana nikizungumzia kwa upande wa nchi kidogo nitakuwa nakwenda long, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wenyewe na watu wao ambao mimi pengine katika top 3 yangu hawapo kabisa kwao. Kwa by on me, on my side ni kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, lakini pia kuna Harmonize. Bila kusahau I'm taking him like extra, lakini naye anafanya vizuri sana mziki wake. Marioo ni msanii ambaye anafanya mziki vizuri na yuko ukisema niongezee katika top 4 pale, yeye atakuwa ameshika namba ya 4 pale. Ko like that. Lakini yote ya yote bana, kumetokea na mambo mengi sana ambayo alikuwa anahusanisha wasanii watatu, nikizungumzia Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia ndugu yetu huyu afahamikaye kwa jina la Rajabu, lakini pasipo kusahau jina lake maarufu Makonde huyu. Makonde namzungumzia Harmonize. Ni msanii ambaye naye ni mkubwa na amepokelewa kwa ukubwa sana sana sana, tofauti na ukiangalia kuna wasanii wengine wako kwenye game wana muda mrefu, lakini mapokezi yao na the way wanavyopokelewa kidogo inakuwa ni tofauti na msanii huyu, kutokana tu ni msanii ambaye anaonekana alikuwa na upepo fulani toka yuko WCB mpaka alipotoka out of WCB. Ni msanii ambaye anaweza akajimanage yeye na ndugu yake Ibra. Lakini yote ya yote bana, kuna kitu ambacho kimekuja hapa kimetufikia ndugu zanguni, kuhusiana na penzi lake jipya ndugu yetu huyu Harmonize, kuhusiana na mambo fulani fulani ambayo yametokea yanasadikika, kwamba like fununu fununu ndugu yetu Alikiba ameibiwa tonge au amenyang'anywa tonge mdomoni. Nikizungumza hivyo unaweza ukaelewa haraka haraka nazungumzia nini, lakini all in all kama ni mgumu ku understand, wacha nikufafanulie. Ni kwamba kama Alikiba amenyang'anywa demu au amenyang'anywa mpenzi na Harmonize. Za chini chini hizo ndugu zangu ninawapa. Najua huwezi ukasikia popote pale, ndio kwanza unazisikia katika channel hii ya Fety Media. Kwanza chini chini inavyosemekana, kijana huyu mashuhuri kwa kuonga lenji. Anakwambia lenji kwake kama watu ambao wanaonga bia tu kwenye maklabu madem zao. Kwa hiyo ni kijana fulani hivi ambaye ana sifa fulani kama za Kihaya, lakini kumbe ni mtu Makonde kabisa wa kusini huko. Wanachingwea. Samaki mchanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo watu wamekipokea kwa utofauti kabisa, sababu kama unavyofahamu Harmonize ni kijana fulani ambaye akiamua kupenda anapenda kweli, na akipenda anakuwa sio selfish, anakuwa ni mtu ambaye ni provider kwa demu, aidha familia ambayo ambayo ya huyo mwanamke na nini na nini. Kwa ni mtu wa design hiyo. Lakini kitu kingine ambacho tujakizoea kwa ndugu yetu huyu Harmonize ni kwamba hawezi kuwa na mpenzi then akamficha kwamba watu msijue, sijui anaweka privacy mahusiano yake kama wasanii wengine. Hapana, ni mtu ambaye moja kwa moja akiwa tuna dem na nini, kaposti yuko naye viwanja, wanaruka, wana enjoy bata. Lakini kwa hili sijui, kwa sababu ndio inavyosemekana kwamba amemnyang'anya tonge mdomoni Alikiba, that's why hajataka kuposti asije kutufanya wambea kidogo tuka confirm tukaona kumbe ni kweli bwana, mwana ameyumba katoka na demu aliyetoka na Alikiba. Kwa maybe hajaamua kutaka kuliweka wazi, lakini I think soon Harmonize hawezi kuvumilia, atakuja live na tutamjua shemeji yetu huyo na tutathibitisha, je, yanayosema ni kweli kwamba yeye amemwibia demu Alikiba au mpenzi. Na watu wakisikia kwamba na mpenzi wa Alikiba na nini, wanaweza ka imagine pengine ni Amina Kiba au pengine au ni nani nani au Nifa, kwa sababu naye mwanadada Nifa naye chini chini tukawa tunasikia kwamba soon anakuja kumtambulisha mpenzi wake, mfanyabiashara huyu ambaye alikuwa yuko katika kimahusiano kwa muda mchache sana na Alikiba, lakini wakapata kutemana. Lakini pia Alikiba tukamwona tena yuko mwanadada fulani fulani mlembo mkataji miuno na nini, lakini Alikiba hajataka kulizungumzia kwamba ni mpenzi wake, kwa anachukua kama like mshikaji tu kama washikaji wengine. We never know, pengine ni mashikaji au nini. Sasa tunajiuliza huyo demu ambaye Harmonize amemuibia Alikiba ni yupi? Kuzungumzia Amina still mpaka sasa hivi hajapewa talaka na Alikiba na haijawa official kama ni watu ambao wameachana kisheria bado kabisa, haikogo hivyo. Haya, ni Nifa hatujui, ni mwanadada ambaye ameonekana siku mbili tatu nyuma na Alikiba hatujui. Kitu cha msingi ni wewe kuendelea kukaa karibu na peji zetu hizi, kukaa karibu na Fety Media ili mradi uendelee kujinyakulia habari kubwa kubwa kuhusiana na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa viko hidden, lakini tutakuja kuvifichua kwa kupitia channel hii ya Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kutuma links kwa marafiki na jirani na anybody ambaye unaona okay ana deserve kupata habari makini kabisa kutoka Fety Media. Ndugu yetu Makonde bwana, tusubiri soni tu, lazima ataonyesha, sababu tunajua bwana yule ni mzee wa sifa, hawezi akakakaa eti kumficha si na nini. Kama wako wako tu, kama ataibiwa ni yeye, lakini wewe tayari ushafanya yako. Upendo wa kweli haujifichi na upendo wa kweli pia haufi. Na wacha nikukumbushe kwamba Fety Media, kama una mkasa wako wote unacheki kwa namba ambazo tunakuwa tunaziachia hapo, basi moja kwa moja kupitia hizo namba unatucheki Fety Media, tunakufuata popote ulipo in Dar es Salaam. No matter where you are, tutakupa direction, maybe uje katika studio zetu au uje katika location fulani near you, kwa moja kwa moja utapata maelekezo ukiwa already kabisa. Make sure tu mkasa wako ni mkasa ambao unaeleweka katika jamii, utafundisha, utawahamasisha vijana na taifa litapata kusonga mbele. Bila kusahau ulikuwa na mimi Mr. Paul _MGLTZ, unanipata hivyo kule Instagram. Nakushukuru sana. Fety Media, better for life.